Roho mbaya na ya kwa nini kwa Diamond Platnumz ndio story ambayo tupo nayo mpaka sasa hivi, cause unafahamu kama Zari the Boss Lady juzi bana amepata nafasi ya kuolewa kwa sababu amevishwa pete. Though story ni kwamba ile pete ni ya uchumba, then kuna jambo la ndoa linafuata. So mimi na wewe tunachosubiri pia ni kuona kama kuna hayo maelekezo tofauti na hiki ambacho tunakifahamu, lakini kwa taarifa pia ambazo tupo nazo ni kwamba tayari Zari bana kashavishwa pete na mambo mengine yanaendelea. Sasa ni jambo kubwa of course, mimi na wewe tunafahamu, lakini unajiuliza pia kwa nini ndio discussion sasa hivi inayoendelea kwenye mitandao yetu maybe ya kijamii, watu wana discuss vitu gani, watu wana discuss about what? Tatizo ni kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, na wengi walisema kwenye hili bro, tutaona kama kweli roho inakuuma ama umekubaliana na kile ambacho amekifanya Zari the Boss Lady. Ndio maana nimekujuza kwamba hii ndio story sasa hivi inawezekana ikawa nambari moja ambayo ina make headline kwenye mitandao zetu huko za kijamii, especially kwenye mtandao wetu wa Instagram pale watu wana make discussion ya maana tu kuhusiana na hili jambo. Sasa wakati mimi nakujuza pia unaweza ukaniandikia ujumbe sasa hivi kupitia Hot Chamber, kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click send, tunakuwa tunaenda sawa au vipi? Kwa sababu no matter what inabidi hizi mambo tuzimalize bana, kihamo zaidi. Inabidi mimi na tulimalize kabisa hili jambo kwa sababu imekuwa ni discussion kubwa. Ukipita kwenye jumbe za watu wengi, kubwa zaidi ni ngoja nikurudishe kwenye story. Wakati Zari the Boss Lady amekuwa akifanya baadhi ya mambo mazuri tu ambayo yanavutia watu wengi, mara kadhaa pia Diamond Platnumz amekuwa upande wake na kuonyesha kwamba ni jambo zuri, anamsifia, anampongeza of course. Sasa sio kesi, wakati mimi nawaza kwa sauti pia kwamba hiki ambacho watu wengi wanamlaumu Diamond Platnumz kwamba ameonyesha roho mbaya, hivi ungeweza kweli? Watu wengi wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz hajatoa aina yoyote ya pongezi kwa hatua kubwa ambayo Zari the Boss Lady ama mzazi mwenzake ameifikia ya kuvalishwa pete na mpenzi wake Shakibu, ambapo ni wakati huu watu wengine wanalaumu sana kwa Shakib na Zari the Boss Lady, wakimlaumu Zari kwamba Shakib ni kijana mdogo sana, hawakupaswa kuwa na mahusiano kiasi cha kufikia sehemu wanataka kuoana. Mimi nikukumbushe tu moja kati ya story ama kitu ambacho nimewahi kuzungumza pia mtazamaji. Nimewahi sema ninamuona Shakibu watu wengi wakiamini kwamba sio type ya Zari the Boss Lady, lakini huyu huyu naamini ndiye mwanaume ambaye atakuja kumuoa Zari the Boss Lady kwa vile ambavyo anakwenda. Licha ya watu wengi kuamini kwamba Shakib ni kijana mdogo, sio atamsumbua Zari sana. Ukipita kwenye peji ya Mange aliandika ujumbe mrefu kidogo kuhusiana na Zari pamoja na Shakib. Kwanza akimlaumu Zari kukubali kuvalishwa pete na Shakib, lakini mbili alisema kwamba kinachomsikitisha ni kwamba haamini kama Zari the Boss Lady anaweza kumzalia tena Shakib kutokana na age kwamba imeenda. Sasa hivi Zari the Boss Lady ana miaka takribani 44. Sasa ni miaka ambayo kidogo kwa suala la kupata ujauzito kama huwa linakuwa shida siku hizi kwa mama zetu, lakini hiki ndio kitu ambacho Mange alikizungumza kwamba si kweli Zari hakutakiwa kuvishwa pete na Shakib. Kwenye maisha pia watu wanasema huwezi kumfurahisha kila mtu, zaidi zaidi ni vile tu kama utaamua kuzingatia roho yako inataka nini. So hivi ndivyo baadhi ya Watanzania wamejaribu kutoa maoni yao, lakini narudi kwa Diamond Platnumz. Wengi wanasema Diamond Platnumz siku ya juzi, wengi walitegemea usiku wa manane wataona akiposti picha ya Zari ama video clip akimpongeza mzazi mwenzake kwa kufikia hii hatua. Tangu tumemfahamu Zari the Boss Lady hakuwahi kufikia hatua hii kwenye mahusiano yake. Hata alipokuwa na Diamond Platnumz hawakuvishana pete wala kitu chochote kilichokuwa kinaonyesha userious wa mahusiano yao, kama hatua hii ambayo ameifanya kaka yetu bana kipenzi Shakib kutokea UG Uganda. Mimi nafikiri wanaweza kawana hawa cause wanatokea pia nchi moja, yani ile moya kabisa itakuwa ina sound good na inaenda poa kabisa. Sasa nijuze pia kupitia maoni, unafikiri kuna ubaya gani? Ni kweli watu wanamlaumu Simba, amekosea wapi? Alitakiwa kumpongeza Zari na kumposti kupitia ukurasa wake Instagram na hajafanya hivyo, wanasema umeferi bro. Nimekuuliza pia, kwa mfano ungevaa viatu vya Diamond Platnumz ungeliweza hili? Yani eti umposti Zari na kumpa pongezi kwa sababu tu ameolewa na alikuwa mzazi mwenzako. Lakini kitu kingine watu wengi wanafahamu kwamba Diamond Platnumz anaonekana ni moja kati ya wanaume ambao wanampenda sana Zari the Boss Lady. So swala la yeye kumpongeza Zari eti cause amevishwa pete na anaonekana kuwa serious na mahusiano yake, da sidhani kama ni rahisi kiasi hicho ambavyo Wengi wanafikiria. Jama, let me sign out midai hapa, unaitazama inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba bana. Naruhusiwa kusign out mpaka baadaye nikirudi nitakuwa na jambo langu jingine kubwa tu la kuzungumza mimi na wewe.